Sasa tukitoa elimu leo, wapo watu ambao wanadhani tunatania, lakini ni elimu ya kweli. Hilo ni jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri. Lakini jambo la pili, Dar es Salaam inahitaji kufumuliwa upya kwa kile kinachoitwa storm water system. Dar es Salaam ina mifumo ya maji ya mvua, na wapo wananchi waliojenga juu ya mifumo ya maji ya mvua. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunahitaji kuwa na timu maalum ituonyeshe ramani ili tuweze kuokoa kizazi cha Watanzania wengi. Barabara hii inawatesa sana wananchi wa hapa Kigamboni sana, na mimi nimekuja nimezungumza sana hapa, bado wananchi wanadhani tupo kwenye siasa, hawajipendei kwa sababu hawaoni kinachoendelea. Kwa wewe Mheshimiwa Waziri, tunakusudia leo utamke neno kwa wananchi hawa ili wananchi hawa wapime bado ni siasa au ni kweli.
Kigamboni oye! Bashungwa oye! Chalamila oye! Wale wasiomfahamu, mimi ndo naitwa Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa jimbo la Kigamboni. Mimi naomba nijielekeze kwenye mada. Mheshimiwa Waziri, karibu sana Kigamboni. Mimi na wewe tumeongea hata wiki iliyopita, tumeongea pale bungeni masuala mbalimbali yanayohusu swala ya wilaya yetu ya Kigamboni. Mheshimiwa Waziri, uliahidi kwamba utakuja na kushukuru umetimiza ahadi yako ya kuja kututembelea wana Kigamboni. Barabara hii Mheshimiwa Waziri inabeba watu wengi sana. Kuna kata takribani 3-4 ambazo zinategemea barabara hii. Tuna viwanda vikubwa zaidi ya 10 ambayo inategemea barabara hii, na tuna eneo kubwa la uwekezaji ambalo linategemea barabara hii. Barabara hii inapitisha magari zaidi ya 1000 ya ujazo mbalimbali makubwa na madogo. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana kwa wananchi wa Kigamboni. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais alipokuja hapa kuzindua mradi wa maji, niliiomba barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami, na tumepambana katika barabara ambazo zimepitishwa ni pamoja na barabara hii. Barabara chache ambazo zimetiwa saini ni pamoja na barabara hii. Mheshimiwa Waziri, utakuja kuwaambia wananchi kazi ya ujenzi inaanza lini. Wewe ndio mwenye dhamana hii. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, niwapongeze TANROADS na nipongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi kubwa nzuri ambayo ameifanya. Mimi nilikuwa nafuatilia kwa karibu sana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa siku ile aliyokuja hapa tuliwasiliana. Tuliwasiliana tukaongea kuhusiana na kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana. Lakini na wewe Mheshimiwa Waziri tuliongea. Ingawa nilikuwa Dodoma, nilikuwa nafuatilia kila siku na tulikuwa tunaongea. Saa nyingine watu wengine wanafikiri kwamba watamuona mbunge hapa anabeba mawe. Kazi ya mbunge ni usimamizi, na lazima tuelewe hilo jambo. Mheshimiwa Waziri, changamoto kubwa ni mifereji ya maji. Tuwaombe uwekezaji wa barabara tunazozifanya tujielekeze katika mifereji ya maji. Tuna changamoto kubwa sana ya mifereji ya maji.
Imekatika kwa siku moja, lakini siku ya pili barabara ikapita. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nishukuru, lakini mshukuru Bwana Bashungwa kwa kufanya ziara hii. Kata yetu inatenganishwa na huu mto. Hii kata ya Kisarawe tu inaanzia hapa kwenda huku. Mheshimiwa Waziri, barabara ni hatari sana, ni kero kwetu, imekuwa na ahadi nyingi. Naomba sana, tuna barabara nyingi za ndani mbovu, lakini tunaizungumzia hii barabara kuu. Ukija utoe neno la faraja, lakini nikuombe Mheshimiwa Waziri, anataka hili. Mheshimiwa Waziri, nikuombe ikikupendeza na muda ukiwa nao, afadhali ufike mwisho wa hii barabara japo kilomita 15 kwenda mbele. Barabara haipitiki kabisa. Hapa tuko darajani tunapita, lakini ikikupendeza sana hata kilomita 15 ufanye ziara ya kwenda kuiona, inawezekana hapa ikapita, lakini tunahitaji lami. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa anasema labda siasa, lakini wananchi wanajua hivyo, tunaitaka lami, na ninakushukuru Mheshimiwa Bashungwa, utatoa kauli. Lakini na mimi nimsemee Mheshimiwa mbunge, sitaki niseme Hao waliosema hajaja ni mheshimiwa mbunge huyu aliyetembea kila mwaka zaidi ya mara tatu kwenye kata zetu. Desemba mwaka jana alikuwapo na wote mashahidi. Lakini mheshimiwa, nimesema kama ulivyosema, nikuunge mkono, kuna siasa mbili, siasa chafu na siasa safi. Labda wana jambo lao, lakini sisi tunamuona na shughuli anaifanya. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapiga kazi, tuko naye. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sina mengi zaidi ya kusema. Barabara Bwana Bashungwa akifika aisemee, ni kero kubwa. Asante mheshimiwa. Makofi.
Kakaangu Dr. Ndugulile amekuwa akizileta serikalini ziweze kufanyiwa kazi kama wana Kigamboni ambavyo mmekuwa mkimtuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, najua bunge linaendelea, lakini kwa upendo wako kwa wananchi wako na maswala ambayo umekuwa ukiyaleta serikalini hususan kwenye sekta ya ujenzi, umesema hapana, nitaacha bunge niwe Kigamboni niweze kuwapokea, nione namna ambavyo mnatekeleza haya ambayo niyaleta ndani ya serikali. Kwa Mheshimiwa Mbunge, nakupongeza kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, na naamini baada ya hapa nitapata usingizi kwa sababu umekuwa msumbufu sana.
Oye hapa na sasa mkuu wa mkoa na CCM oye.
Swala la barabara hizi, na nilikuwa nimepangiwa ratiba kwamba niishie hapa. Mheshimiwa Mbunge umeomba kwamba tufike Mwasonga. Sasa baada ya hapa twende mpaka Mwasonga niweze kujionea changamoto za barabara kama ulivyokuwa ukizileta kwetu. Ndugu wananchi, nimeletwa hapa kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, barabara hizi ambazo tunazikagua, lakini vile vile Mheshimiwa Ndugulile amekuwa akisemea changamoto za kivuko pale mnazozipata wananchi wa Kigamboni, na penyewe nitaenda tatafuta suluhu ya changamoto ambazo zimekuwa mkizipata pale mnapovuka. Ndugu wananchi, Kigamboni kwenye mikakati ya serikali, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua kwamba Dar es Salaam na takwimu za sensa za mwaka juzi 2022, wana Kigamboni mtembee kifua mbele mkijua serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa miundombinu tumejipanga kuifanya Kigamboni iwe ni ya kisasa. Changamoto za mvua za El Nino sio kwa wana Kigamboni peke yenu, ni nchi nzima. Miundombinu imeharibika mikoa yote. Lakini pamoja na changamoto za mvua za El Nino, kwanza ningependa mfahamu wana Kigamboni pamoja na Watanzania wote, katika kumbukumbu zetu hapa nchini hatujawahi kupata mvua kama mvua ambayo tunaiona safari hii. Mvua za vuli zimeunganika na mvua za masika, lakini zimenyesha kwa kiasi ambacho hatujawahi kukipata katika kumbukumbu za nchi yetu. Niwashukuru wana Kigamboni pamoja na Watanzania kwa subira ambayo mmeendelea kuionyesha, lakini pia niwahakikishie pamoja na changamoto hizi, hakuna barabara ambayo itaharibiwa na mvua za El Nino tukashindwa kurudisha mawasiliano ya kawaida, angalau shughuli za kiuchumi na utoaji huduma za wana Kigamboni pamoja na Watanzania. Hakuna barabara iwe ni ya kitaifa iwe ni ya mkoa ambayo inasimamiwa na TANROADS ambayo itakatika mawasiliano tukashindwa kuirudisha kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameiwezesha TANROADS kupitia kitengo cha dharura. Ndio maana juzi mawasiliano yalipokatika hapa, nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na niwapongeze mtendaji mkuu wa TANROADS na idara ya matengenezo inayoongozwa na Dr. Christina Kayoza ambaye yuko hapa pembeni ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mlikesha kuhakikisha mawasiliano yanarudi, hata kama ni kwa tabu tabu, lakini angalau mwananchi wa Kigamboni ukitaka kwenda maeneo mengine ya Dar es Salaam, ukienda kwenda kuemea, angalau hata kama barabara inapitika kwa shida, angalau kuwe kuna uhakika kwamba utatoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Nimekuja kwanza kuhakikisha maeneo ambayo yalikuwa yamekosa mawasiliano tunayatengeneza, muendelee kuwa shughuli ziendelee kama zinavyoendelea bila mkwamo, lakini tunajipanga na tumefanya tathmini. Mvua zitakapokatika sasa ndipo tutaenda kwenye kurudisha miundombinu kwa namna ya kudumu.
Kwa hiyo nitakapoenda mpaka Mwasonga, maeneo ambayo yana mikwamo, wakandarasi tawaleta warekebishe ili muweze kwenda mpaka Mwasonga na wa Mwasonga waweze kuja huku. Lakini habari iliyo njema, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na mahitaji makubwa ya ujenzi wa barabara nchi nzima kwa kiwango cha lami, nilipokuja kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Halima Bulembo alivyosema, kipindi kile nilikuja kabla hatujapata mkandarasi na kusaini naye, lakini Mheshimiwa Rais ametoa kibali, tumesaini na mkandarasi Estim na ameanza kumobilize mitambo kujenga barabara kilomita 41 kiwango cha lami na barabara.